Tunatoa shukrani ndugu waandishi wote kwa kuweza kufika. Niseme ni asanteni sana kwa sababu tunaona mmefika kwa wingi sana. Kwanza nianze kujitambulisha. Naitwa Amibaro, ni official manager wa Lukamba ambaye leo tumekusanyika hapa au tumewaiteni hapa kwa kulingana na maneno mawili matatu ambayo tuna Lukamba anahitaji leo kuweza kuzungumza na nyinyi. Dhumuni letu pia atalielezea Mr. Lukamba kwa sababu yeye ndo main yuko hapa. Kwa hiyo tupende kuwakaribisha rasmi au nipende kumkaribisha rasmi Lukamba aweze kuzungumza na nyinyi ndugu waandishi. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuona waandishi wa habari ndugu zangu ambao mara nyingi sana huwa tunakutana kwenye events tofauti tofauti, tunashirikiana sana kwenye kazi, tunapambana sana. Nashukuru kwa support sana, nashukuru sana. Kikubwa ambacho nilikuwa nataka kuzungumza leo ni kwamba nime update au nimeongeza kipaji kingine, kwa sababu Lukamba kama Lukamba watu walikuwa wameshamzoea kwamba Lukamba ni cameraman tu, ni videographer, anaweza kaa nyuma ya kamera, lakini walikuwa hawajui kama Lukamba anaweza kuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi zaidi. Na maswali nadhani yatakuwa ni mengi sana kwa sababu watu wanazungumza kwa nini Lukamba anaweza kawa anafanya vitu vingi nini, maana astiki na kitu kimoja, kwa nini? Labda nipende kuambia kwamba kama una uwezo wako binafsi usiufiche, utoe, uonyeshe. Kuna muda mwafaka. Before mimi nilikuwa ni producer wa muziki. Nafikiri kuna watu watakuwa hawajui, lakini Lava Lava anafahamu sana. Alikuwa anafahamu sana. Mimi nilikuwa ni producer wa muziki kitambo sana before hata kuanza kushoot na kuedit. Nikaenda baadaye nikaona mambo si mambo, nikaamua kuingia kwenye tasnia ya uigizaji. Uigizaji nao tena ukawa mambo si mambo, nikaamua tena kurudi kwenye masuala ya kushuti, na pia alhamdulillah nikamshukuru Mwenyezi Mungu nikakutana na Diamond akanifanya mpaka leo nikawa hapa Lukamba nakaa mbele yenu hapa naongea. So nipende kutambulisha kwamba kwa sasa hivi msishangae kuniona nikiwa nafanya muziki. Yaani kwa kifupi kwamba mwanamuziki. Najua watu wengi sana wataanza kujiuliza vichwani mwao kwamba jamaa ilikuwaje, mfanyeje? Kuna maneno mengi. Kwa kubwa tunaomba Tanzania support yenu, waandishi wa habari support yenu. Najua mna support sana, mnatusupport sana Tanzania sana kwenye kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Na ingependeza zaidi kama kuona waandishi wa habari pia mnamsupport kila mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu fulani, kwa sababu italeta tija kwenye tasnia yetu na pia Tanzania kiujumla, kwa sababu tusiweke matabaka matabaka. Matabaka yamekuwa ni mengi sana kwa Tanzania. Tumekuwa ni watu ambao tunabagua, tunaona kwamba huyu ana deserve, huyu ana deserve, huyu ana deserve, huyu, kitu ambacho sio kweli. Na hata ukiangalia sana wenzetu wa Nigeria ni watu ambao wanasaidiana sana, yani mpaka tasnia yao inafika inakuwa kubwa. Ni watu ambao hawana ubaguzi. Yani kama mtu anaweza kufanya kitu anamsupport, ana twende, yani twende, yani twende, twende, no matter what. Umeona? Lakini sisi wa Tanzania imekuwa ni tatizo sana. Kwa mfano nikitaka kutoa mfano kama kuna Lui. Alikuwa ni Lui. Nyimbo yake imepostiwa na alikuwa mchezaji wa Barcelona. Ni Barcelona, eh? Yeah. Lakini media chache sana ambazo zimesupport au Watanzania wachache sana wamesupport, wameongelea kwa kitu yani. Wale wengi wameona kama fresh tu. Lakini wakifanya kina fulani inakuwa inachukuliwa kwenye ukubwa zaidi, yani tuachane haya matabaka matabaka yanafanya watu muziki wetu unakuwa unadumaa sana, unashindwa kuendelea. So ni hayo, na ningependa kama kuna mtu ana maswali ana nini, wenzangu kama kuna kitu ambacho anataka kuongea zaidi, leo niko hapa kwa ajili yenu. Maana tulio wengi tulikuwa tunasumbuana sana kuhusiana na interview, na mimi nilikuwa niko busy busy kidogo, so leo mimi niko hapa kwa ajili ya kujibu kila swali la mwandishi wa habari aliyokuwepo hapa.
Sawa. Kwanza hongera sana Lukamba.
Kwa hiyo hatua nyingine ambayo utaacha maswali kwa baadhi ya watu kwamba okay, umekuwa msanii, utaendelea kufanya kazi na msanii ambaye ndiye aliyekufanya utambulike kwa wengi, Diamond Platnumz, katika nafasi uliokuwa nayo zamani kama mpiga picha, utaendelea katika nafasi hiyo mbali na kuwa umeingia kwenye kitu kingine kipya kwenye sanaa?
Labda niwaambie kitu kimoja, siko hapa kwa ajili ya kuacha kitu fulani na kufanya kitu fulani. Niko hapa kwa ajili ya kufanya vitu vyote, na nipende kuambia kwamba sio kwamba nimeacha kufanya kazi yangu. Videography ni kazi yangu ambayo naipenda, ni kitu ambacho nakipenda sana, yani ni kitu ambacho kimenifanya mimi nikawa sehemu fulani. So haimaanishi kwamba mimi kufanya muziki ni kwamba nimeachana na masuala ya videography, hapana. Haiko hivyo. Naendelea kufanya na nimefungua kampuni na as soon as possible nitai introduce kampuni yangu ambayo itakuwa inafanya vitu vingi sana, documentary, harusi, vitu vingi, wasanii. Na pia hii ni fursa kwa vijana wenzangu ambao tunafanya kazi ya videographer, photographer. Pia inakuwa ni fursa kubwa sana. Kwa soon as possible pia nahitaji watu ambao tutashirikiana kwa ajili ya kufanya kazi tofauti tofauti yani.
Okay, nijazie hapo kwa D-Mike. Nafikiri umemjibu, lakini umejibu in general kwamba huwezi kuacha kazi ya videographer, si ndio?
Yeah.
The point is unaendelea kufanya kazi na Diamond Platnumz, hata kama unaendelea kuwa videographer wewe sawa, lakini je, unafanya kazi na Diamond Platnumz? Na cha pili niongezee swala la pili, unajua msanii ukishakuwa msanii wa muziki kuna branding. Tena wewe ni msanii ambaye mpya, hatujasikia bado, tumeona tu vionjo kwenye mtandao Instagram, si ndio? Leo hii unataka kuikuza thamani yako, lazima kidogo ule kuonekana onekana sana inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Sasa tumuone Lukamba bado na crane ile anazunguka zunguka nayo ile gimbo ya kwa Diamond Platnumz, alafu baadaye tumuite tena kwenye show tumlipe hela nyingi.
Okay.
Inakuwaje? Umekaaje kubalance swali hilo?
Iko hivi. Mimi hata niimbe mpaka koo lipasuke, nife nifufuke, siwezi kuzidi thamani ya Diamond, na wala siwezi kuwa star kumzidi Diamond Platnumz. Kwa mimi haijalishi hata nikiwa star kiasi gani, lakini kwa mimi hapa, kwa thamani ambalo alonipa mimi na kwa mema alonifanyia, siwezi kumzidi star na wala siwezi kuwa juu yake hata siku moja.
Kwa nini?
Kwa hiyo mimi lazima mtaniona kwenye kazi zake pale inapohitajika kuonekana kwamba Lukamba anahitajika kuonekana, ataonekana. Asipohitajika kuonekana, hataonekana Lukamba.
Miaka yote ambayo unafanya kazi na Diamond Platnumz umekuwa ndio main videographer, si ndio? Na tumeona katika kazi mbili tatu ambazo zimeendelea hapa kati, hatujakuona ukiwa pamoja na Diamond Platnumz. Pengine sasa hivi sasa umekuwa mkubwa kiasi cha kwamba mmeshakaa chini kubalance kwamba bana bro, na mimi kidogo nifanye shughuli zangu za kimuziki. Yeye anaibless vipi hiyo nafasi yako ya muziki, na umepata assistant ambaye anakusaidia? Kwa sababu unaposema kwamba unapohitajika utakuwepo, wakati tunakujua upo kama full time videographer wa Diamond Platnumz, kidogo inakuwa na utata kwenye jamii, watu ambao wanakufuatilia na wanafuatilia WCB kwa ujumla.
Hapo hapo.
Tuongezee nyama hapo kidogo.
Sasa jamani waandishi.
Tuongezee nyama hapo kidogo.
Taniua. Waandishi, naona maswali yamekuwa ni mengi. Media, naomba ukae hapo urudie swali.
Tuongezee nyama. Tuongezee nyama hapo kidogo. Ikatokea sasa pia mko kwenye event moja, labda awards nje. Diamond anatakiwa kupigwa picha, kuchukuliwa video kama as usual kazi yako inavyofanyika. Labda uko nominated, Diamond yuko nominated. How are you going to focus on all things? Kwamba utaweza kusimama huku na huku.
Sasa labda niwaambie kitu kimoja. Ushamfuatilia Mayweather?
Sure.
Mayweather ana wapiga picha videographer si chini ya 10. Na kama unabisha ile swala, nenda kaangalia kwenye page yake. So inapotokea kwa mfano mimi niko kwenye show hii na yeye anatakiwa hapo kwenye show hii, kiukweli ndugu yangu tutapambana tu hapo hapo. Mimi nitaenda kimpango wangu na yeye atafanya kimpango wake. Lakini haimaanishi kwamba eti kwamba ndio yeye nimemsaliti, hapana. Na pia iko hivi jamani, tuwe hivi jamani, tuwe wa kweli. Lukamba hawezi kuwa kila siku pale pale anang'ang'ania tu pale pale. Kuna watu wengine kuwapa nafasi. Sasa ina maana mimi nikifikia hatua nikiwa na kaba nafasi zote, ina maana muda wote. Sasa na wengine tutapata riziki vipi? Lazima tu kuna Lukamba huyu anakuja, huyu mwingine anakuja, Lukamba mwingine anakuja, Lukamba mwingine anakuja, Lukamba mwingine anakuja, Lukamba mwingine. Sisi tuliobaki tunabaki kama ma legend. Tunaona kijana njoo, fanya hivi, kazi inaenda hivi na inaenda. Kuna leo kesho leo naumwa. Haimaanishi kwamba nikiumwa kwamba Diamond sasa asiwe na videography. Abake Luka, hapana, hapana, iko hivyo. Tusiwe binafsi.
Sio binafsi na wala isikupelekee kwamba kumnyima riziki mwingine. Kwa inapohitajika mwingine kuja na mwingine anafanya hiki, tunashirikiana kwa pamoja tunafanya. Yeah.
Okay, sawa. Hivi karibuni JMTZ ameonekana akimpiga picha sana Diamond na kutembea naye kwenye tour Mwanza, na katika bio yake ameandika Diamond Platnumz content creator WCB for life, na anahusika kama na kutengeneza content za Diamond, na kama tunamfahamu ni videographer Diamond, kumpiga picha Diamond, hatuelewi kwamba huyu ni videographer Diamond nowadays na Lukamba vipi, maana kazi zote anafanya huyu jamaa hivi sasa.
Ulishaona kazi zake ngapi?
Mwanza na katika behind the scene ya nini ya video yake mpya na Boss Oka.
Okay, umezionaje?
Anafanya wonders.
Okay, nice.
Unatambua uwepo wake kama assistant wako
Yes, of course.
na umetambulishwa kama assistant wake?
Yes.
Okay, sawa.
Nadhani
Ulizungumzia kuhusiana na swala la kuwepo kwa matabaka kwenye muziki. Lukamba, unafanya kazi kwenye lebo kubwa Afrika Mashariki na Kati, WCB, na hao ndio tunapozungumzia wasanii wakubwa, tunazungumzia tunaanza pale kwamba hao ndio wasanii wakubwa. Ulikuwa unaona baadhi ya matabaka ambayo umeyasema hapo, kuna wasanii wengine hawasapotiwi kutokana na uwepo wa hizi group kwamba akifanya fulani inaonekana kitu kikubwa. Wewe ulikuwa pale kwa Diamond Platnumz WCB, una mpango gani kuiondoa hiyo tofauti? Lakini pili, wewe ni kati ya watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unaonesha ushabiki wako wa Diamond Platnumz na muziki wa WCB kwa ujumla kwenye mitandao ya kijamii, hata pale ambapo inatokea wako na utofauti na wasanii wengine, umekuwa ukizungumzia kwa namna moja ama nyingine, kiasi cha kwamba ukatambulika kama mtu wa Diamond Platnumz uko pale, si ndio? Sasa huoni kama kwenye muziki wako italeta shida? Kwa sababu ukishaingia kwenye muziki tayari ni biashara nyingine, hauwezi ukakaa kwenye meza moja na Diamond Platnumz kwenye muziki, mshakuwa washindani wa biashara tayari hapo, kwa sababu mnafanya kitu kimoja. Je, umejiandaaje na mahusiano na wasanii ambao pengine ulitengeneza tofauti nao, na pengine hao wengine uko tayari kufanya nao kazi?
Kwanza.